Shule ya sekondari ya Ilboru iliyopo mkoani Arusha, ambayo inakabiliwa na uchakavu wa majengo, imepokea msaada wa mifuko 400 ya saruji kwa ajili ya ukarabati wa vyumba vya madarasa pamoja na nyumba za walimu. Kutoka Tanga, Hassan Hashim ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza katika hafla ya kukabidhi msaada huo, afisa rasilimali watu wa kiwanda cha saruji Tanga, Diana Malambugi, amesema wametoa msaada huo ikiwa ni sera ya kampuni hiyo ya kuendeleza elimu hapa nchini. Amesema saruji hiyo yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 4,800,000 itasaidia kurudisha katika ubora wake majengo ya shule hiyo kongwe ambayo imetoa viongozi na wataalamu wa sekta mbalimbali hapa nchini.
Na leo tuna furaha kutoa simenti kiasi cha mifuko 400 kwa shule ya sekondari ya Ilboru. Na ukiangalia kipindi hichi kwenye elimu ndio tumetoa msaada mwingi zaidi ya sekta nyingine. Lakini ukiondoa shule ya Ilboru, lakini pia tumetoa msaada kwa shule ya Mzumbe, na shule hizi ni zile shule ambazo ni kongwe kwa Tanzania, na inasikitisha ukifika ukiona majengo yanaporomoka.
Akipokea msaada huo, mkuu wa shule hiyo Mwalimu Julius Shula amesema jumuiya ya Ilboru imefarijika kwa msaada iliyopata ambao utaongeza ari kwa walimu na wanafunzi na kuinua kiwango cha elimu katika shule hiyo iliyoanzishwa mwaka 1946.
Kama alivyosema mwanzoni, hizi shule ni za siku nyingi. Ilboru imeanza toka mwaka 1946. Kwa maana hiyo majengo yake yamechoka sana. Msaada mkubwa tunaopata hapa utatusaidia kuboresha yale majengo na sisi tuendelee kutoa wataalamu wazuri zaidi wa kufanya kazi kwenye viwanda ili viwe na ufanisi mkubwa sana.
Katika kipindi cha Januari hadi Septemba mwaka huu, kampuni ya saruji Tanga kupitia sera yake ya kuendeleza elimu, afya, maendeleo ya jamii na mazingira imetoa misaada mbalimbali yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 210. Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.